Jina la Bistar nilipewa, aliyenipa hilo jina sasa hivi ameshakuwa marehemu. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi huko aliko. Mimi nilikuwa mcheza disco mzuri tu. Kwa hiyo akanipa jina Star.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nalitumia nikiwa nyumbani naitwa Star, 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 Star mpaka nikaolewa. Nilichelewa kupata watoto, hata mume wangu alikuwa ananiita Star, Star.
Yeah.
Nilipoingia kwenye sanaa, unajua star inakuwa inategemea jina linaendana na hadithi.
Yeah.
Kwa hiyo kuifanya star tu, aidha nibadilishe jina lingine, lakini nilikuwa mbishi, nilipambania, nikamwambia siwezi kubadilisha hili jina. Kwa hiyo Muhogo Mchungu akaongeza B, B Star kulipa uzito, kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo mimi nilikuwa nyumba ndogo yake.
Bistar.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion ni mmoja ya watu ambao leo nimelazimika kuwatafuta by the way, na nikapata nafasi at least ya kuweza kukutana naye na akakaa pia mbele yako. Ni moja kati ya waigizaji maarufu sana kwenye series, lakini pia najua alianzia kwenye movie and this time around ni miongoni mwa watu pia ambao wanaonekana kwenye series ambazo zinaruka kupitia sehemu mbalimbali. Atatuelezea tamthilia gani na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kupitia yeye. Mama, heshima yako kwanza.
Marahaba.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu yanaenda.
Wengi wanaweza shikamoo, kwako haijakuwa na tatizo kabisa.
We, nazitaka nyingi tu. Sana.
By the way, kwa mtu ambaye anakutazama, sio mwangaliaji sana mzuri wa series, achana na hao ambao wanakutazama na wanakufahamu, tunakutambua kama nani kwa majina yako halisi ya kazi, ya kazi au ya sanaa?
Jina langu nilopewa na wazazi wangu. Naitwa Shamila Rashidi Ndwangila. Mimi ni Mngoni halisi, baba na mama yangu. Na majina ya sanaa na majina mengi sana. Ukianza na Bistar, jina mama, na Mwadawa, na Mama Semeni, na Ashura Nongwa. Yani Mwajuma Ndala Ndefu, unajua kila mtu na tungo yake, akitunga anakupa na jina. Ni jinsi gani unalitengeneza lile jina mpaka linakuwa limebamba.
Kwa sasa wengi tunaufahamu kama Bistar, of course nikiwemo mimi kama sehemu mojawapo ya watu ambao wanakufuatilia sana. Bistar lime take over, limekuwa na nguvu zaidi kuliko Mwajuma Ndara Ndefu wa Nongwa na vitu vingine.
Yameshika pia. Ashura Nongwa limeshika na Mwadawa limeshika. Yani majina yangu yanashika haswa, ila ndio maana nimezungumza Bistar ni jina mama ambalo nilianza nalo vizuri, watu wamelishika. Kwa hiyo akiulizwa Mwadawa ni nani, Bistar, oh, yani ni kama ndo jina langu.
Na jina la Bistar lilikujaje?
Ni story ndefu sana. Jina la Bistar nilipewa, aliyenipa hilo jina sasa hivi ameshakuwa marehemu. Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi huko aliko. Mimi nilikuwa mcheza disco mzuri tu. Kwa hiyo akanipa jina Star.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nalitumia nikiwa nyumbani naitwa Star, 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 Star mpaka nikaolewa. Nilichelewa kupata watoto, hata mume wangu alikuwa ananiita Star, Star.
Yeah.
Nilipoingia kwenye sanaa, unajua star inakuwa inategemea jina linaendana na hadithi.
Yeah.
Kwa hiyo kuifanya star tu, aidha nibadilishe jina lingine, lakini nilikuwa mbishi, nilipambania, nikamwambia siwezi kubadilisha hili jina. Kwa hiyo Muhogo Mchungu akaongeza B, B Star kulipa uzito, kwa sababu yeye ndo alikuwa ndo mimi nilikuwa nyumba ndogo yake.
Bistar.
Kwa hiyo imebamba ile B Star, basi ile star ikaachiwa kidogo, kwa kuwa nilikuwa naitumia tu nyumbani, na ndo imekuja hii B Star, B Star.
Okay. Kwa hiyo safari yake ina safari ndani yake, sio tu safari, ina safari ndani yake.
Ina safari ndani yake.
Okay. Kwa sasa hivi umekuwa ni mwigizaji maarufu. Nadhani umaarufu wa Bistar mbali na kwamba umetoka nao mbali, sasa hivi ni kama unaongezeka kulingana na series ambazo wanakuona kwa jina hilo mara nyingi. Kwa sasa hivi kuna utofauti gani kati ya uigizaji wako ule wa mwanzoni wa zile filamu zetu na huwa sasa hivi ambao tumeingia mpaka kwenye mfumo wa series?
Mimi naona nina tofauti, japokuwa Naambiwa jamani huyu yani toka ameanza ni hivyo hivyo. Lakini mimi naona uigizaji wangu wa mwanzo na sasa hivi una utofauti. Ila kwa jinsi ninavyofanya mimi binafsi naona nani sianzi juu kwenda chini, yani nimeanzia chini kwenda juu, yes. Kwa hiyo kwanza sikuanza na movie, mimi nilianza na tamthilia hivi hivi.
Okay.
Maana movie kipindi hicho mimi nimeingia hakuna, kuna hizi tamthilia. Kwa hiyo hilo jina la hiyo seme okay, sorry.
Series au jina la Bistar lilivyokuja.
Jina la Bistar nikawa nalitumia vizuri vizuri sana. Nikizungumzia masuala ya swali uliloniuliza kuwa yani naonaje utofauti. Utofauti upo kwa sababu naangalia vitu vingi, najifunza vitu vingi sana. Sichoki kujifunza mpaka hivi leo. Mtu anaweza kaangalia akasema tamthilia hii mbaya, au akakuta hii movie hii naona ni mbaya. Kwangu mimi sina movie mbaya na sina movie kusema tamthilia mbaya, iwe ya nje iwe ya ndani. Mimi kazi zote za mtu amekaa ametunga naziona nzuri, ila nakaa pale naangalia, najifunza, aidha nitapata story nzuri, labda mchezaji hajacheza vizuri, au nitapata wachezaji wazuri ila story haiko sawa. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa sasa hivi kwa sababu tayari umeshaigiza tamthilia nyingi kidogo, tamthilia ambazo ulikuwa unaziigiza kipindi hicho na sasa hivi kuna tofauti mkubwa kuanzia uandishi, vifaa vinavyotumika kushuti, kutengeneza ubora mwingine kabisa, lakini pia watu wanajaribu kuangalia na kuchukulia namna ambavyo mlikuwa mnafanya enzi za uwepo wa kina Kanumba na sasa hivi kuna tofauti kidogo. Upi ambao unahisi ni utofauti mkubwa kwenye uigizaji wako? Kama ulivyosema unaanzia chini unakuwa, yani hauwezi kawa ni yule wa sasa. Upi ambao unahisi ni utofauti unaokutofautisha wewe na yule
Tofauti kubwa ipo kwenye kwanza, sasa hivi tulikuwa tunafanya sanaa kama burudani, eh?
mwanzoni?
Yes. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya sanaa kama kazi. Kazi ina ushindani. Huo ndo tofauti mkubwa sana. Ukifanya kazi nzuri, kazi moja inaanzisha nyingine. Alafu pia vifaa. Tulikuwa na makamera yale ambayo analog, yeah. Analog, lakini sasa hivi tuko kwenye digital. Alafu unaweza tofauti nyingine, unaweza kapigwa na kamera tatu sehemu ikawa teki moja tu, mambo yakaisha. Kwa hiyo ina muda uko vizuri na kazi nzuri. Lakini mimi binafsi niseme nilipata bahati ya nilivyoanza kazi, nimepata tungo watunzi wazuri. Watunzi wazuri. Kwa hiyo walikuwa wanatunga vizuri. Kwa hiyo hata sasa hivi napita njia naiona kabisa sasa inapita njia ambayo mimi naiona kwangu iko sahihi. Yes.
Najaribu kuimagine namna ambavyo mlikuwa mnapata shida kwenye uigizaji enzi hizo na sasa hivi. Kwa zamani ukiachana na analog, mambo ya production, tuzungumze sasa Bistar kama mwigizaji, yeye kama yeye. Kitu gani ambacho nakumbuka kwamba kilikupaga shida sana kwenye masuala ya uigizaji enzi hizo, na huenda ulitamani hata kusema da, hapa jamani kama niache?
Niseme tu ukweli, alioniingiza kwanza kwenye sanaa ni mume wangu ambaye niko naye sasa hivi, kwa mbinde.
Kwa mbinde sana.
Kwa mbinde sana. Kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mtu ambaye sipendi utani. Sipendi uongo ambao naishi nao mpaka sasa hivi, sipendi uongo. Unaona eh? Alafu nilikuwa sijajikita sana kwenye, yani nilikuwa sielewi. Kwa sababu mimi nilianza sanaa, ndo sanaa inaanza kuchipukia zaidi zaidi ya kwenye matelevision. Kwa hiyo kuigiza tabia ya mtu mimi nilikuwa naita ni uongo.
Uongo. Na ulikuwa unaona kama mtu anakufundisha uongo na kulazimisha.
Kwa hiyo naigiza mchawi, sio mchawi, naigiza mnatukana, yani mkorofi wakati sina huo ukorofi. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza naishije maisha ya uongo, eti ndo maisha yangu.
Nilazimishe
Sio, kuongopa naishi maisha sio yangu. Lakini nafikiri ilikuwa ni mtazamo wangu kwa sababu nilikuwa sijui faida na hasara za sanaa. Kwa hiyo na MhogoMchungu akanichukua kwenye ile kundi letu, tulikuwa na kundi letu la Tandale Modern Taarabu, akanipeleka kule Kaole.
Alimuita na yule director wetu Christian Muhenga, walikuja nyumbani akamwambia kuna mwigizaji mzuri lakini hapendi kuigiza. Mimi kiukweli nilikuwa sipendi kuigiza, napenda
Lakini kipaji alikuwa ameshakiona.
amekiona, nilikuwa naye kundi moja, najua kuigiza lakini sikuwa napenda kuigiza. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo akanibembeleza, yeye akashindwa. Akamleta director akanibembeleza, nasikia unajua kuigiza, njoo njoo pale kuna Kaole B. Akanibembeleza, mwisho nikasema mimi napenda sana kuimba. Kama hilo grupu lako lingekuwa na kuimba, mimi ningekuja. Anasema huko ni kuigiza. Nikasema basi sawa. Akasema mimi nakuachia kama homework, utaamua. Fikiria vizuri, maana yule alikuwa naye kama ni mwalimu wa saikolojia. Akasema fikiria vizuri, lakini unaweza ukatoka kwa kuigiza alafu ikawa rahisi kwenye hiyo kazi unayotaka kuimba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.